Tushirikiane wote wananchi, nchi daima tusirudi nyuma. Tawaombea viongozi pia na wananchi wote, Mungu awape baraka, mpange malengo imara yenye mafanikio mema, uchumi tutauinua.
CCM oye! CCM oye! Tatizo letu CCM, tatizo letu CCM, na hasa wana Mbarali, wana CCM wa Mbarali. Mbunge wenu wa Mbarali katika mkoa wetu wa Mbeya ndiyo mbunge ambaye amefanya shughuli za maendeleo kwa kiwango kikubwa kuliko mbunge yeyote. Na wilaya zingine wanaomba kama angeweza kuwa na mbunge kama yule mliye naye nyinyi. Hatukuja hapa kupigia kampeni, lakini kwa sababu ni mbunge wa CCM na yuko madarakani, lazima tumsemee vizuri, ndio wajibu wetu sisi. Kama kuna watu wanataka ubunge wasubiri wakati utakapofika, wamwache sasa afanye shughuli za kuwasaidia wananchi. Hata kama humpendi sura yake, hata kama humpendi rangi yake, ndio mbunge wetu, mwacheni afanye kazi za kuwasaidia watu kuleta maendeleo. Ipendeni kazi yake, achaneni na sura yake, achaneni na rangi yake. Nyinyi mna shida gani? Watu wa Mbarali mmerogwa na nini? Nani aliwaroga nyinyi? Mmerogwa na nini? Leo rais anafika mahali anawasema hadharani. Hamuoni aibu? Watu wananunuliwa, watu wanahongwa kwenda kumtukana mbunge mbele ya mwenye kiongozi wa nchi. Leo kiongozi wa nchi anawasema hadharani, najua kwamba kuna watu wamepewa hela hapo, wametumwa ili kuja kumzomea mbunge. Nyinyi mlijisikiaje siku ile? Mlijisikiaje? Mmekuwa kama Yuda. Mtafika wakati mtajinyonga kama Yuda alivyojinyonga baada ya kuona kwamba yule ndio bwana msaliti, mmemuumiza bila sababu. Leo mnapiga kelele kuhusiana na mashamba. Mmemchagua mbunge, mnajua akiwa na mashamba, akiwa na nani na estate. Mkimwangusha ndio mtachukua mashamba yake? Mbunge akianguka ndio mtachukua mashamba yake, atabaki kuwa ya kwake tu kwa sababu ni ya kwake. Endelea kuwa ya kwake. Awe mbunge ni ya kwake, asiwe mbunge ni ya kwake. Huo ndio kweli. Kama nyinyi, kama sisi wote tulivyo na mali zetu nyumbani kwetu, huwezi kunyang'anya ni mali ya diwani eti kwa sababu kapoteza udiwani. Mali yake itabaki kuwa ya kwake tu. Utachukua udiwani wake, lakini mali itabaki kuwa kwake. Na bahati mbaya mtaweza kuchagua diwani wa ovyo zaidi kuliko yule aliyekuwa analetea maendeleo kwa sababu ya husda zenu. Mimi nawaambia, mnaitafuta laana watu wa Mbarali, na laana itawakuta. Ndugu mwenyekiti, kaeni watu wa Mbarali, kaeni pamoja, angalieni maendeleo yenu. Hivi mnafikiri kuna siku Mbarali watu wote tutakuwa na hali nzuri? Mungu mwenyewe kashindwa kuwafanya hivyo binadamu, na alijua kwamba watu wote, binadamu wote tungekuwa na hali nzuri, hii dunia isingekuwa inatawalika. Na ndio maana akaweka maskini wa wengi, matajiri wachache, ili maskini wengi wawafanyie kazi matajiri. Matajiri wangekuwa wengi, maskini wachache, hii dunia nayo isingetawalika, kwa sababu matajiri wangekuwa wanagombania wafanyakazi, maskini hawapo. Kwa hiyo lazima mjifunze kuishi na matajiri, ndio mfumo wenyewe Mungu aliuweka. Kuna mazingira ambayo Mungu ametengeneza ambayo hayaepukiki. Ndio maana ukienda kwenye mbuga za wanyama unakuta swala na nyumbu na nyati wengi kuliko simba. Mungu alifanya vile ili simba aweze kupata kitoweo pale. Nyinyi fikirieni, simba angekuwa kama nyati au nyumbu, hali ingekuwaje? Si ungekuja kutula sisi huko mjini?
CCM oye! Kuna mingine ni mipango ya Mungu. Sisi binadamu hatuwezi tukakaa tukaipinga. Utapiga kelele lakini haitawezekana. Utanung'unika, haitawezekana. Mtafanya jitihada, mtamtoa mbunge, mtashangilia siku moja, kesho utaenda kulala na njaa kama ulivyokuwa unalala na njaa siku zote. Kama mnaona na makosa, mwambieni kwa upole. Mwambieni tu kwamba mbunge wetu unakosea katika hili, katika hili, katika hili. Ndio ungwana. Leo mnampinga mtu kwa sababu ya rangi yake. Mnakaa watu kumpinga mtu kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya kuhongwa vihela vichache ili kwenda kufanya mambo ya ajabu. Na bahati mbaya ninyi mnahongwa na watu ambao wanaumiza wenyewe.
Mungu akujalie sana. Sema yote leo.
Nimewaambia sitegemei leo kusema maneno mazuri sana. Na nasema ni afadhali mkachukia mkabadilika kuliko nikawasifia mkatoka mkacheka alafu mkawa na tabia mbaya. Na nimekuja kuongea na nyinyi ili mchukie, na mkichukia ndio mtabadilisha tabia zenu. CCM oye! Mbarali oye! Ndugu mwenyekiti, mimi nafikiri nawatosha. Mwenye kusikia na amesikia. Mwenye kusikia na amefanya nini? Mengine mtatuachia sisi wana CCM, viongozi wetu, tunajua nini cha kufanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kusikiliza. Ndugu katibu, karibu.
Tumeona Haruni mbunge wetu, kweli tumeona. Maneno kidogo, kazi zaidi, tumeona mbunge wetu, ni kweli tumeona. Mti wenye matunda hupigwa mawe, mti wenye matunda hupigwa mawe, lakini huvumilia matunda unaachia. Kwa kila leo na kesho wapiga tena. Mti wenye matunda hupigwa mawe, mti wenye matunda hupigwa mawe, lakini huvumilia matunda unaachia. Kwa kila leo na kesho wapiga tena. Mpinge mjuavyo wana Mbarali, chaguo letu Haruni wa CCM, umoja ni ushindi. Mpinge mjuavyo wana Mbarali, chaguo letu Haruni wa CCM, umoja ni ushindi. Mti wenye matunda hupigwa mawe, mti wenye matunda hupigwa mawe, lakini huvumilia matunda unaachia.